Ujumbe wako tumepokea ujumbe mzito mno, unasema kwamba imefika mahali wewe uko kwenye ndoa, sio?
Ndio.
Na unasema imefika mahali unafikiria kujiua na kuua na mkeo.
Ni hapo ndio maamuzi yangu imefikia, so nilikuwa naomba ushauri kabla nione kama roho yangu inaweza badilika ama ni hivyo tu nimeamua.
Hii ndoa yako ni ndoa ya miaka mingapi?
Miaka 3.
Ndo
Ndoa ya miaka 3.
Miaka 3.
Mmejaliwa na watoto?
Bado.
Oh, bado hamna mtoto eh?
Hamjapata watoto?
Okay, ni mimi niko na mtoto
O, wewe uko na mtoto
ambaye mamake aliaga na pia madam pia naye ako na mtoto ambaye alikuzaa akiwa shule.
Oh, wewe ulishaoa na mkeo kwa bahati mbaya alifariki.
Ndio,
Alikuacha na mtoto mmoja.
ndio,
Na huyu mke ambaye uko naye sasa ukimwoa na yeye ukulimpata na mtoto ambaye alikuwa amezaa kabla hajaolewa.
ndio,
Kwa hivyo katika hii nyumba kuna watoto wawili ambao mama ni tofauti na baba pia ni tofauti.
ndio. Yes.
Ndoa ya miaka 3, ndugu yangu, kwani kitu gani kimefanyika mpaka inafika mahali ya kufikiria kuangamiza familia nzima?
Okay, hukumu, najua huyu mwanadada tukikutana na yeye, hiyo nilimwelezea niko na mtoto na yeye pia aliniambia kuna mtoto. Na babake mtoto alimkataa wakati alimwambia amepata ujauzito, so aliruka hiyo mimba. So hawakuwa pamoja.
Oh, babake mtoto, babake mtoto aliruka wakati alisikia msichana ako na mimba.
Ndio, ndio.
Endelea.
So mtoto akalelewa nyumbani kwao.
Yeah.
So tumekuwa tukikaa kwa ndoa since 2021.
Yeah.
So kufikia last year April, so ndio nikaanza kuhizi dalili ambazo sio za kawaida kwa mke, ndio nikaanza kufanya utafiti na uchunguzi polepole, ndio nikakuja nikagundua kwamba babake mtoto na mke wangu bado wako pamoja,
Yeah.
Babake mtoto na mke wako wanaonana bado?
wanaonana.
Na wakati ukimwoa alikuambia kwamba hana uhusiano wowote na baba baby daddy.
Ndiyo, aliniambia hivyo sababu hata nishaenda kwao kwa marafiki ndugu zake na dada zake tunajuana hapa Nairobi, tuko hapa Kitengela. Ndio, so nilijua kila kitu na ukweli, sababu mtoto ako 12 years sahii, na tangu hiyo wakati anasema mtoto hasaidiwi bana babake, mtoto hamsaidii chochote, so mtoto hashughulikiwi, ni yeye anashughulikia mtoto na wazazi wake.
Na ukimwoa huyu msichana ulimtoa kwao ama ulimtoa kwa nani? Ulimtoa wapi?
Okay, ni kimwoa alikuwa anaishi Kibera na kwa kazini yake alikuwa anafanya kazi ya usafi. Sasa mimi nilikuwa naishi Kitengela, so tukakaa na yeye sasa mwaka mmoja, ndio nikaenda nyumbani kwao.
Yeah.
So nikajitambulisha, tukajuana na wazazi, lakini ndugu zake na madada zake wako huku, zote tulijuana kabla hata niende kwao.
Yeah.
Ndio.
Bro ni uko na thibitisho labda kwamba mkeo bado anakutana na baby daddy? Uko na labda thibitisho ama ni kitu ambacho umeambiwa tu?
Ama, ulifanyaje mpaka ukajua?
Sijaambiwa,
Uliambiwa na nani?
sijaambiwa,
Hujaambiwa, ulichunguza mwenyewe?
nilichunguza na nikapata kwa simu, nikapata vile wao wanaongea mpaka sasa.
Yeah.
Wakati niliona kila kitu wanaongea, wanakutana, sababu yeye aliniambia ajui mahali baba mtoto wako, lakini ni kulingana, nilipata simu yake alikuwa ameweka tu hapo, huwa tunatumia simu, kila mtu anatumia simu nyingine, lakini ikafika wakati sasa ikawa huwezi shika simu yake, akabadilisha kila kitu, naelewa pattern, password.
Yeah. Yeah.
So baada ya miezi 3 hivi nikaanza kuhisi si kawaida yake. So ndio siku moja akiwa analala, nikachukua simu nikaweka fingerprint yake akilala. Nakwambia hiyo siku ndio, lakini Mungu alinishikilia tu roho, sikufanya kitu mbaya, sababu niliona vitu wao wanachat nini, anamwambia nataka mtoto kila wakati, kumbe huwa anampelekea mtoto, wanaonana, kumbe
Oh, anampeleka mpaka mtoto anaona babake.
wanaonana na mtoto yeye, kumbe ako Athi River na mimi niko Kitengela na sijui,
Kwa hivyo mko majirani tu pale.
kwa majirani.
Baby daddy yuko Athi River na Athi River kunradhi, lakini wewe uko Kitengela.
We.
Ndio,
Na bro, kuna kitu nataka kuconfirm eh?
ndio,
Katika hiyo chat ambayo ulifaulu kuiona, Kando na kupelekewa mtoto kuona, is there anything ambacho kilikushawishi kabisa kwamba hao hata katiba labda wanasoma?
Wanasoma, wanajua maneno, unajua mwanaume akishakuwa na mwanamke kuna vile vitu wanaongea tofauti na yale mazungumzo ya mtoto.
Yeah.
So, nilijipitisha na mpaka akawa anamwambia anataka wa ndio jamaa alishaoa, lakini sasa anamwambia kama anaweza kubali kuwa mke wake wa pili.
Yeah.
Na baada ya kuona hivi vitu vyote ulikuja ukamconfront mke wako?
Sikumuuliza wakati huo, nilinyamaza kama siku mbili tatu.
Yeah. Mm.
Sasa ndio siku ambayo alikuwa ameagizana tena ampelekee mtoto,
Oh, kuna siku nyingi ulikuwa unafuatilia sasa mazungumzo yao.
nilikuwa nafuatilia. Sasa alikuwa amemwagizia ampelekee mtoto on Sunday.
Yeah.
So hiyo Sunday nikaambia tunaenda kanisani na mtoto, sababu pia mimi niko na mtoto na yeye pia mtoto, so tunaenda wote.
Ukasema kwamba mnaenda kanisani na watoto wote.
Ndio.
Ehe.
Yeye akaniambia kuna mahali anataka kwenda kuangalia, so bibi ya mtoto anataka aenda ndio ampime, ahakikishe kama hataki kununua kabla hajampima juu ajui kama itamtoshea.
Mhm.
So mi nikanyamaza tu, akaenda.
Mm. Ukamruhusu akaenda na mtoto.
Ndio.
Mm.
So wakati alirudi, so tena hiyo masaa sasa nilikuwa nimeweka fingerprint, nikafungua simu yake, nika add fingerprint yake kwa simu yangu,
Mm. Ehe.
nika add fingerprint yangu kwa simu yake. So nilikuwa na simu, nilikuwa na access bila yeye kujua.
Mm.
So ndio nikapata jamaa mpaka sasa imefikia Disemba.
Mm.
Disemba walikuwa wote nyumbani,
Nyumbani wapi?
Nyumbani kwa nani?
nyumbani kwao.
Kwao msichana.
Msichana alienda nyumbani Disemba na mimi sikuenda.
Yeah.
So wakati alienda, jamaa pia alikuwa ameenda nyumbani, so ni area moja tu. Ndio wakati alirudi on 27 December, ndio nikafungua simu nikaona zile picha walikuwa wamepiga, picha zingine za aibu.
Mm.
Alienda mpaka akapiga picha na huyu mwanaume.
Ndio picha za aibu zile, nani nakwambia, picha za uchi wakiwa pamoja.
Ah.
Sasa mwanaume ndiye amemtumia on WhatsApp.
Huyu Wamepiga picha na huyu mwanaume kama wako uchi, hawana nguo.
Ndio mwanaume sasa akamtumia baadaye, akamwambia vile ako mzuri, sijui nini, alikosea, anatamani arudi akuwe mke wa pili.
Na hapo bila shaka katiba ilisomwa.
Hapo nilijua ilisha.
Ulipoona hizi picha ulisikiaje?
Yeah.
Wakati nilimuuliza kuna kitu gani kinaendelea, sababu si kawaida yako vile una behave.
Yeah.
Akaniambia hakuna kitu sijui nini. Nikamwambia na nini inaendelea kati yako na huyu baba ya huyu mtoto?
Yeah.
Akaniambia baba ya mtoto alienda nyumbani akapewa namba yangu, so ananipigia tu simu ati anataka nimpelekee mtoto wake, wake aishi na baba mwingine.
Mm. Yeah.
Nikamwambia huyu mtoto tumeishi naye muda gani? Huyu mtoto akikuja Nairobi kuishi na sisi alikuwa anaishi nyumbani kwenu. Kwa imefikaje mpaka saa hizi ndio baba yake anamtaka, na baba yake si uniambia ashaoa sana ukiwa shule, sasa mpaka saa hizi umeshakuwa mtu mzima.
Yeah. Mm.
Sasa ndio wakati huo sasa nikamwambia na kila kitu ambacho huwa mnaongea nishaona kila kitu.
Yeah.
So nikaita ndugu yake ambaye ni jirani yake, jirani tu kwa area moja hapa Kitengela tu, nikamwelezea na zile vitu nilikuwa nimeshatuma kwa simu yangu, ndio nikaonyesha ndugu yake.
Yeah. Yeah. Mm.
Ndugu yake akaongea na yeye akamwambia, mimi ni mtu mzima, hutanipangia kitu, shughulika na ndoa yako, hii ni ndoa yangu, usiingilie.
Akaambia ndugu yake hivyo.
We?
Ndio.
So tunavyozungumza sasa hivi bado mko kwenye mahusiano, bado mko pamoja?
Tuko pamoja, lakini hatuongeleshani kwa nyumba. Kila mtu anafanya shughuli zake. Ukitaka kupika, ukisikia njaa ujipikie, ukule, uondoke.
So in short, did she admit kwamba amekuwa akikutana na huyu baba mtoto na wamefanya mapenzi?
Yeah.
Ndio, sasa alishtuka sana wakati alijua nimeshajua kila kitu, na nikaonyesha ndugu yake zile vitu zote, mpaka zile picha nilionyesha ndugu yake akiwa hapo kwa hiyo nyumba.
Na akakubali kwamba ashakutana huyu jamaa na wakasoma katiba.
Ah, ndio.
Alijaribu kutubu labda?
Aliomba msamaha, labda alikuwa remorseful.
Ndio, alisema tu ati nimsamehe, hatarudia tena. Lakini sasa kitu kilikuja yani alikuwa ametumiwa. Sasa kwa ile text ya mwisho mwisho, huyu msichana akamuuliza, kuna zile dawa niliona hapa kwa nyumba yako ni za nini? Na kwani uko na? Sasa huyu jamaa akamwambia saa zingine nakuanga na Sijui ugonjwa ya makoti, sijui nini. So baadaye baadaye ndio jamaa alimwambia kwa zile message niliona kwamba yeye huwa anatumia ARVs
Oh my goodness.
na level yake ya HIV iko chini, hawezi kumwambukiza hata kama alilala na yeye hivyo, hawezi mwambukiza. So on last Monday nilienda hospitali hapa tu Bona Bona hapa Kitengela.
Monday ya hii wiki sasa.
Ndio.
Yeah bro, endelea daddy.
Na nikakuja nikapata kwamba ishakuwa hivyo, Nafaa nianze kumeza dawa.
You're positive.
Ushaambukizwa na umeambukizwa na huyu mwanamke na ameokota kwa baby daddy.
Mke wako.
Ndio.
Oh my goodness.
Na yeye mwenyewe anajua hali yake ya kiafya?
Yeah, hajaenda kupima.
Wewe mwenyewe ndo ulichukua initiative uende uangalie afya yako iko vipi?
Ndio, sababu alimwambia hawezi mwambukiza, so I think alimwamini ama sijui nini.
Mimi naona ni kama hii conversation hukumu lazima iendelee.
Aya, zuia usikate. Yes brother.
Yes.
Yes, hello.
Hello.
Ya, tumerudi tena kwako tumalizie sasa.
Yes.
Katika hii miaka 3 ya kukuwa na huyu dada, wewe umewahi enda nje ya ndoa?
Hata sijawahi fikiria.
Na kabla mkeo kufariki, mulikuwa mnajua hali zenu za kiafya? Labda mlienda kwenye VCT kupimwa mkapata kwamba ulikuwa sawa kabla hujaingia kwenye ndoa na huyu mwanamke uliye naye muda huu?
Tulishaenda mara mingi na yeye. Mara ya kwanza hata tulienda na yeye kabla hata tujaoana, tulishaenda na yeye mara mingi na tulikuwa tunajua kila mtu anajua hali ya mwenzake.
Na huu mke ambaye uko naye sasa hii ambaye unasema ulimuoa akiwa na mtoto, yeye kabla muoane rasmi pia mlipimwa?
Ndiyo, tulipimwa.
So umeshawishika kabisa kwamba hiki kirusi kimetoka kwa baby daddy?
Ndio, sababu hata nilikuwa on last year on November pia nilikuwa mahali sasa, nikipita nikakutana na hao madaktari ambao wanapima for free wale wa jamii. Mimi ni mtu ninapenda kuangalia afya zangu tu, so hiyo wakati sikuwa nayo.
November last year.
Ndio.
Lakini unasema kwamba wiki hii ambayo tupo sasa hivi, Monday ya wiki hii, baada ya zile jumbe kuziona zile jumbe, ulienda ukapima na ukakuta kwamba hali yako ni tofauti.
Ni tofauti.
Na uliporudi kwa nyumba, labda ulimwambia kilichotokea?
Ah, sijamwambia. Sijamwambia na sikuweza kumwambia, ila tu niliambia ndugu yake kwamba sister yake ashaniua. So wacha nifikirie kitu nitafanya.
Nikuulize ndugu yangu, kabla ufanye hii test ya HIV na it turn out positive, ulipewa counseling?
Ndiyo, nilipewa counseling.
Baada ya kujua kwamba uko na virusi pia ulipewa counseling?
Ndio.
Na you still feel like it's the end of the world for you?
Yes.
Unahisi ni kama dunia imefika mwisho sasa?
Sasa unajua Zula, katika maisha ya mwanaume ambaye anahitaji kuwa na ndoa na mwanamume ambaye anahitaji kuwa na familia, ni maisha ambayo nimejinyima na nimehustle usiku na mchana, sijalala kwa hiyo miaka. Angalau maisha ikuwe maisha mazuri, sababu sijatoka kwa familia ilikuwa inajiweza. Sasa nimeona nimejinyima kwa hiyo miaka 3 yote, yani umejinyima mpaka mwisho, alafu imefikia mahali maisha imeanza kuwa sawa. Sasa ndio imekuwa mbaya zaidi hata ambayo huko sikuitarajia.
Lakini ndugu yangu, najua wewe you sound like a learned person, so najua hivi vitu unavijua and you know that people are living positively with HIV, you know that?
Yes.
Unajua kwamba kuna watu wanaoa, wanapata wake, wanazalisha watoto, maisha yanaendelea. Assumpta Wagura is a good example. Nadhani ni mwaka juzi ama mwaka jana alikuwa amefikisha miaka 30 ya kuishi na virusi vya ukimwi na amepata watoto. In fact, kuna wakati alipata mapacha na watoto wake walikuwa HIV free. What I'm trying to say is it is not a death sentence. Najua bado uko kwa stage ya denial, stage ya kushtuka, lakini nadhani usifike mahali unaona kwamba maisha yako sasa yameisha. Umetaja kwamba ulimwambia shemegi yako kwamba dada yake amekuua. Hujakufa ndugu yangu, si uko hai, tunazungumza na wewe. Na sasa hivi umejua mapema, umejua kwamba kuna virusi, unaanza kufuatilia matibabu, unaanza kunywa dawa zako, unaanza kuishi maisha tofauti.
Na kitu kingine ambacho ningependa kukuambia ni kwamba haimaanishi kwamba sasa vile uko na virusi vya ukimwi you're finished. You're not.
Ndiyo, lakini hata sidhani kama nitaweza kumeza, sababu hata daktari nilimkataza, niliacha zile dawa sikuchukua.
Kwa nini hukuchukua dawa, ndugu yangu? Na hizo dawa ndo zitakusaidia afya yako iwe sawa.
Sasa unajua mtu ambaye ulimwamini na ulijitahidi na ukajinyima kila kitu kwa angalau maisha iko sawa, na baadaye imekuwa hivi na hukuwahi tarajia, na huyu mtoto wewe ndio unamshughulikia kwa hiyo muda wote.
Nimeelewa ndugu yangu, nakuelewa kabisa, lakini pia mimi wacha nikuulize swali. Ulikuwa umetuambia kwenye jumbe kwamba unafikiria kumuua huyo mke na ujiue. Ukijimaliza leo, umeondoka ulimwenguni, haupo tena. Ni sawa, tuseme hivyo. Huyu mtoto wako huyu ataangaliwa na nani? Si uko na mtoto? Mtoto ambaye ulipata na mke wako?
Nilikuwa nimepanga ni on next week nimpeleke nyumbani.
Eh? Ulikuwa umepanga next week umpeleke nyumbani?
Nilikuwa next week nilikuwa nataka kuomba off nimpeleke nyumbani. Mtoto wangu akae na mamangu. Alafu mimi nirudi niendelee na shughuli, nione vile itakuwa. Sababu sasa sioni, ndio siwezi nikakudanganya, mimi nimekuwa, yaani sioni kama kuna maisha mengine.
So ulikuwa unataka umpeleke nyumbani mtoto alafu urudi ujimalize? Mtoto wako alelewe na mamako na wewe huko. Ndugu yangu, acha hizo fikra tafadhali.
Brother. Unanisikia bro? Naelewa mahali ulivyo. Unajua kuwa betrayed na mtu ambaye umemtrust huwa inauma. I totally understand you, eh? Na badala ya kukuwa na fikra ya kumwangamiza huyu msichana, na we kujiangamiza, haya ni maoni yangu. Si tayari ushaambia watu wa kwao chenye kinafanyika kati yake na baby daddy? Wazazi wake wanajua kwamba mtoto wao ambao umemwoa anachepuka na mtu ambaye alimkataa kipindi alipompachika mimba.
Niliambia ndugu yake, sasa sijui kama ameambia.
Oh, hujui kama ameambia wakwe.
Wewe huwa huzungumzi na wakwe zako?
Huwa nazungumza, lakini najua ni mamake mtu wa heshima zake na mheshimu. Sikuwa na haja tena kufungua vitu kama hizo, ni kama hizo, pia ndugu yake aweze kumwambia.
Lakini penye imefika ndugu yangu, si eti mambo na kuwa na heshima, kwa sababu mtoto wao haja kuonyesha heshima, so kupigia wakwe zako na kuambia, si eti lazima uwaoneshe hizo video, lakini unawaambia kwamba si mke alikiri kwamba anafanya. Ni kufunguka tu kwa wakwe zako, waambie kwamba mtoto wenu amefanya 1 ABCD. Mimi haya ni maoni yangu. Badala ya kujiangamiza na wewe uko na mtoto hapa na bado uko, unaweza I mean, kiafya bado unaweza ukapata mtoto. Si umwachilie tu huyu mke, kwa sababu kama mnaishi na yeye kwa nyumba hamuongeleshani, kuna mtu atakuja mtilia mwenzake sumu jamani kwa nyumba.
Haina haja.
Ndio.
Wanielewa ndugu yangu?
Nimeshamwambia ondoka, amekataa.
Amekataa kuondoka, ondoka wewe.
Sasa penye imefika amekataa, ndio maana nakwambia pigia wazazi wake, waambie njooni mchukue mtoto wenu. Penye imefika na chenye amenifanyia mimi na yeye hatuwezi endelea kuishi pamoja.
Mahali ambapo mnaishi ni mahali ambapo mmekodi ama ni nyumba yako?
Hello?
Mahali mnapoishi umekodisha ama ni kwako?
Nimekodisha.
Umekodisha. Ndugu yangu, ukiona kwamba unamwambia toka, hataki, umezungumza na wazazi wake, njooni mchukue mtoto wenu, hawaji. Jamani, unafunganya virago vyako na mwanao unaondoka tu. Ama ni vipi Okumu?
Ya, najua kwa mwanaume itakuwa vigumu ukitoka, lakini kile ambacho nakuambia kwa sababu hujazungumza na wakwe zako, eh? Usione aibu kumpigia mama mkwe simu, mpigie, anajua kwamba wewe ndio mkaza mwana wake. Mtoto wake unaye. Mpigie mama mkwe, mwambie wakuje wachukue mtoto wao. Amekataa kuondoka.
Kabisa.
Wewe mambo ya fikra ya kumwangamiza, kujiangamiza, utaacha mtoto wako hapa duniani akiwa yatima na tayari ashakuwa yatima, amempoteza mamake ambaye amemzaa. Usiweke mtoto kwenye machungu ambayo hajui mwanzo wake na mwisho wake, tafadhali ndugu yangu. Unanielewa?
Ni sawa.
Ni magumu, naelewa bro, ni magumu kweli, nakuelewa, ni magumu kweli, lakini tuangalie Tuangalie suluhu hapa ni gani. Ruhusu huu dada kama amekataa kuondoka, pigie wazazi wake waambie njooni mchukue mtoto wenu. Wanaelewa ndugu yangu?
Ndio, lakini sasa unajua bro, ni mtu nimeshamwambia aondoke, anipe funguo za biashara zangu na anafanya, amekataa. Sasa wakati pia niligundua kwamba walikuwa wamepanga na baby daddy kuhamisha hizo biashara bila mimi kujua.
Oh, biashara zako pia ameziingilia. Ndio maana tunasema
Sasa involve wazazi wake.
Before taking any other step, involve the parents. And then probably after kupigia wazazi, laini zetu unazijua, namba ya hukumu uko nayo. After kuinvolve wazazi, kama hujapata positive feedback, get back to us, tuone vile sasa wewe unaweza kufanya. Lakini mambo ya kumuua, kumjeruhi, in fact mimi ningekwambia kama una hisia kama hizo za kumjeruhi na kumuua huyu mwanamke, kama una sehemu ambayo unaweza enda siku mbili tatu, ukae sehemu tofauti tu mbali na yeye, kwa sababu unajua binadamu ni binadamu, hasira tunazielewa. Kama unaweza, but start by involving the parents. Tell them, "I have evidence that your daughter has cheated on me. The sibling was here, nikamkalisha na she admitted in front of her sibling kwamba amekosa, lakini hii ndoa siwezi endelea nayo kwa sababu mtoto wenu tayari ameshanipa virusi. Jamani, nawaomba kwa tafadhali yenu mje mumchukue mwende naye." Anzia hapo kwanza.
Usiogope kupigia mama mkwe, si tayari mtoto wao ishaharibika.
Maana heshima ishaharibika, hakuna heshima hapa tena.
Sawa bro.
Ni sawa, nitajaribu.
Tafadhali.
Nitakupigia simu next week kufanya follow up tuweze kujua umefikia wapi.
Asante.
Lakini kikubwa ni kwamba pia ndugu yangu nakuomba jipende. Of course after baada ya muda rudi tena upimwe.
Ndio.
Kwa sababu unajua ukipimwa mara moja ni angalau unaambiwa kama inawezekana upimwe kama mara tatu hivi. Kwa hivyo chukua muda, nadhani kwamba after mwezi kuisha ama miezi 2 rudi tena upimwe.
Ndio.
Na kama matokeo bado ni sawa, ndugu yangu, na kuomba kama your brother, jipende na fikiria kuhusu mwanao, anza kumeza dawa, unaweza ukaishi miaka mingi tu. Can you just love, bro, just love yourself. Just love yourself, please.
Ni sawa.
Sawa brother.
Sawa, nimesikia.
Nitakupigia simu next week tena to do a follow up.
If you need counseling, kama unahitaji mtu wa kuzungumza naye pia unaweza kutuambia.
Unaweza tuambia tutafutie.
Tukutafutie mtu ambaye anaweza kukuongelesha tu haya yote ambayo yako moyoni, machungu yote ukayamwaga, ukapata nafuu, si ndio?
Ni sawa brother.
Ni sawa, ni sawa, nimesikia.
All right.
We.